Sumukuvu ina athari au ina madhara kiafya kwa wanyama. Nikizungumzia wanyama namaanisha binadamu pamoja na wanyama wengine. Kwa hiyo hata mnyama pia kila chakula ambacho kimechafuliwa na sumukuvu pia na yeye anaweza kupata madhara yale yale. Kwa mfano anaweza akafa, pia anaweza akapata udumavu. Kwa hiyo madhara ni yale yale kama ambayo angepata binadamu, pia hata wanyama wengine, ndege pia wanaweza kupata madhara kwa kula chakula ambacho kimechafuliwa na sumukuvu. Lakini kupitia wanyama au ndege, lakini pia mazao ambayo yanatokana na wanyama kama vile mayai, maziwa, nyama ambazo zinatokana na wanyama. Kwa majina naitwa Jonathan Sylvester, mimi ni mkemia kutoka Wizara ya Kilimo kwenye mradi wa kudhibiti uchafuzi wa sumukuvu TANPAC. Kwa Wizara ya Kilimo kupitia mradi wa kudhibiti uchafuzi TANPAC tunaendelea kutoa mafunzo kwenye halmashauri 18 Tanzania bara na halmashauri 2 Tanzania visiwani. Lengo la mafunzo haya ni kuwaelimisha wakulima lakini na wadau wote kwenye mnyororo mzima wa thamani kujua namna ya kudhibiti uchafuzi wa sumukuvu kwenye mazao yetu. Kwa hiyo tulianza na kutoa mafunzo kwa wakulima. Lakini awamu hii tumekuja kwenye halmashauri ya wilaya ya Babati kuja kuwafundisha waheshimiwa madiwani namna ya kudhibiti uchafuzi wa sumukuvu kwenye mnyororo mzima wa thamani, kwa sababu tunajua kwamba waheshimiwa madiwani ndio watu ambao huku chini wanatusaidia kwenye kutunga sera, lakini kusimamia sheria ndogo ndogo, lakini pia ni watu ambao wanakaa na wakulima wetu muda wote. Kwa hiyo tuliona serikali kupitia mradi wetu tukaona kwamba ni haja kuwaelimisha waheshimiwa madiwani kuhusiana na sumukuvu na namna ya kudhibiti uchafuzi wa sumukuvu. Kwa hiyo ndio tumekuja kufanya kwenye halmashauri ya wilaya ya Babati. Lakini pia halmashauri ya wilaya ya Babati kupitia mradi wetu wa TANPAC tumewajengea ghala lenye tani 2000 ambalo hili ghala litawasaidia wakulima wa wilaya ya Babati kupata sehemu ambayo watahifadhi mazao yao kwenye mazingira salama. Lakini pia hili ghala litakuwa na maabara ambayo itakuwa inapima ubora pamoja na kupima kiwango cha sumukuvu kwenye mazao ya wakulima. Kwa hiyo hili ghala pia litatumika kama sehemu ambayo wakulima watakutana na wafanyabiashara, kwa sababu ndio sehemu ambayo watakuwa wanakusanyia mazao yao. Kwa hiyo wafanyabiashara watakuja kununua kwenye hilo ghala. Kwa hiyo itakuwa kama ni marketing center. Kwa hiyo tumejenga ghala, lakini kiuhalisia tumewajengea sehemu ambayo wakulima wetu tutawasaidia kukutana na wafanyabiashara. Kwa hiyo kama mradi hicho ndicho tumefanya kwenye halmashauri ya wilaya ya Babati. Tulianza kuwafundisha wakulima 3000 kwenye halmashauri ya wilaya ya Babati, lakini tukawafundisha maafisa ugani, lakini pia tukawafundisha wakulima wakubwa wakubwa ambao sisi tunawaita wakulima viongozi. Na leo sasa tumekuja kwenye swala la kuelimisha, leo tumekuja kuelimisha waheshimiwa madiwani. Lakini kikubwa zaidi sisi tunataka kuwafundisha sumukuvu ni nini, lakini na athari zake. Tunajua kwamba sumukuvu ina athari na madhara makubwa kwenye usalama wa chakula, kiafya, kibiashara pamoja na kiuchumi. Kwa hiyo kwenye afya tunajua kwamba sumukuvu inaweza ikasababisha vifo, lakini kuna madhara ya muda mrefu ya kutumia chakula ambacho kina kiwango kidogo cha sumukuvu kwa muda mrefu, kama vile kusababisha kansa. Kwa hiyo madhara haya kiafya pamoja na madhara ya sumukuvu kwenye usalama wa chakula, kama vile mtu anaweza akateketeza mazao yake kwa sababu yamechafuliwa na sumukuvu. Kwa hiyo akawa hana chakula tena cha kutumia kwenye kaya yake. Lakini tu sio hivyo, tuliona mwaka 2021 kulitokea changamoto ya wafanyabiashara wetu wa mahindi walizuiwa kupeleka Kenya. Kwa hiyo sasa tukaona kwa sababu kama sumukuvu inaweza ikamsababisha mtu kuzuiwa kuuza mazao yake kwenye masoko ya nje, pia hata masoko ya ndani. Kwa hiyo tukaona kwamba kumbe sumukuvu ina madhara kibiashara. Kwa kama ina madhara kibiashara, kama serikali tukaona ni nia sasa pia kuwafundisha wafanyabiashara namna ya kudhibiti uchafuzi wa sumukuvu. Kwa hiyo kupitia mradi wetu wa TANPAC pia tulishirikiana na shirika la viwango Tanzania TBS Kutoa elimu kwa wasindikaji pamoja na wafanyabiashara, waelimishwe nao pia namna ya kudhibiti uchafuzi wa sumu kuvu na jinsi ambavyo wanaweza wakafikisha mazao yao kwenye masoko yao yakiwa na usalama. Kwa hiyo hivyo ndivyo kama mradi tunafanya na tunaendelea kufundisha, tunaendelea kutoa elimu kwenye halmashauri 18 Tanzania bara ambazo zinanufaika na mradi. Nashukuru sana.
Wakati wa mafunzo uliweza kuthibitisha kwamba kuna idadi ya watu walifariki kutokana.